Ulaya imerejea katika hali nzito ya wasiwasi wa kijeshi baada ya jumuiya ya NATO kufungua kituo kipya cha amri nchini Finland, hatua ambayo imeamsha hisia kali kutoka Moscow na kuzua hofu kwamba bara hilo linaelekea katika vita vipya baridi. Kituo hicho cha NATO kilichopo katika mji wa Mikkeli kaskazini mwa Finland kiko umbali wa takribani kilomita 140 pekee kutoka mpaka wa Urusi na kilomita 300 kutoka St. Petersburg, mji wa pili kwa ukubwa nchini Urusi. Kwa mujibu wa Wizara ya Ulinzi ya Finland, kituo hicho kitakuwa na jukumu la kuratibu shughuli za ardhini za NATO katika eneo la kaskazini mwa Ulaya, kusimamia mazoezi ya kijeshi pamoja na kupanga mikakati ya ulinzi endapo kutatokea tishio la kijeshi. Awamu ya mwanzo ya kituo hicho inahusisha wafanyakazi 10 pekee, lakini idadi hiyo inatarajiwa kuongezeka hadi kufikia 50. Kituo hicho kitakuwa chini ya muundo amri wa NATO ulioko Marekani na kitafanya kazi saa 24 kila siku, kikiwa sehemu ya mfumo mpana wa usalama wa bara la Ulaya. Mara baada ya tangazo hilo, Moscow ilijibu haraka. Picha za satelaiti zilizochapishwa na maafisa wa NATO zimeonyesha ujenzi mpya wa kambi na miundombinu ya kijeshi katika eneo la magharibi mwa Urusi karibu na mpaka wa Finland. Hata hivyo, maafisa wa usalama wa NATO wamesema maandalizi hayo bado ni madogo ikilinganishwa na nguvu kubwa za kijeshi ambazo Urusi ilikusanya kabla ya vita na Ukraine mwaka 2022. Wataalamu wa ulinzi wa Finland wanaonya kuwa mara tu vita vya Ukraine vitakapofikia ukomo wake wa sasa, Urusi inaweza kuhamisha maelfu ya wanajeshi wake kuelekea mpaka wa Finland. Tishio hili limeifanya Finland kuanza kujihami mapema. Serikali ya Finland tayari imeanza ujenzi wa uzio wa usalama wa kilomita 200 kando ya mpaka wake wa mashariki unaotarajiwa kukamilika mwaka 2026. Ripoti pia zimeenea kuhusu droni zisizojulikana zimeruka juu ya miji kadhaa ya Ulaya ikiwemo Munich na Copenhagen, hali inayoongeza hofu kubwa huenda Urusi inajaribu kupeleleza au kupima ulinzi wa anga wa NATO. Katika mkutano wa kiuchumi uliofanyika Sochi, Rais Vladimir Putin alitoa onyo kali akisema Urusi haitakaa kimya mbele ya kile anachokiita kuongezeka kwa kijeshi barani Ulaya. Nchini Ujerumani wamesema wanataka jeshi lao kuwa tena lenye nguvu zaidi barani Ulaya. Sisi tunasikiliza kwa umakini na tunawafuatilia kujua wanamaanisha nini, alisema Putin kwa sauti yenye ukali. Rais huyo aliongeza kuwa Urusi haitasita kujibu kwa hatua kali iwapo itaona mipaka yake au maslahi yake ya kimkakati yanatishiwa. Hakuna shaka kuwa hatua za Urusi zitakuwa mbele na zenye athari pana. Kwa wachambuzi wa siasa za kimataifa, hatua hizi zote ni dalili za wazi kuwa bara la Ulaya linaingia tena katika hali ya uhasama wa kijeshi kama ilivyokuwa wakati wa vita baridi. Tofauti ni kwamba safari hii mgawanyiko huo unaenea hadi kaskazini, ambapo Finland, taifa lililodumisha urafiki na tahadhari kwa miongo kadhaa, sasa limejiunga rasmi na muungano wa NATO. Kujiunga huko kwa Finland kulifuatiwa na Sweden kuonyesha nia hiyo hiyo, kumebadilisha kabisa usawa wa nguvu katika eneo la Baltic na kaskazini mwa Ulaya. Kwa Urusi, hii ni hatua inayohusishwa na kuongezeka kwa tishio la kimkakati, hasa ikizingatiwa kuwa sasa NATO inafanya mazoezi yake ya kijeshi karibu na mipaka ya Urusi. Kadri majeshi yanavyojipanga na ngome zikijengwa, matumaini ya kidiplomasia yanazidi kufifia. Ulaya inaonekana kutembelea kwenye mstari mwembamba kati ya utayari wa kujiandaa na hatari ya kuanzisha mzozo wa moja kwa moja na Urusi. Kwa sasa joto la kisiasa na kijeshi linaendelea kupanda na dunia inasubiri kuona bara hili litafanikiwa kuzuia kurejea kwa kivuli cha vita baridi au kama hatua hizi zitakuwa mwanzo wa enzi mpya ya migawanyiko ya kijeshi na kisiasa katika historia ya Ulaya. Hii ni BMTV Tanzania. Mimi ni Baraka Peter. Kwa heri kwa sasa.